Hawajui kupenda. Wewe ndio unajua kupenda sana.
Mimi nadhani tusimkemee sana huyu mtoto. Ninachojua mimi, hili ni pepo limemwingia, na tukiomba katika jina la Yesu lazima litatoka. Joan, Joan, ndani ya moyo wako unajisikia vipi mama?
Mchungaji, nashindwa kumsahau.
Ninajua, lakini kama kanisa litakuombea na ukamsahau huyo pepo anayoitwa Mungu, uko tayari kumpokea Bwana Yesu akawa ndani yako na akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako?
Niko tayari mchungaji.
Haleluya. Toa ahadi mbele yetu na mbele za Mungu.
Kwa yote yaliyonipata, ninaahidi kutompenda tena Mudi wala mwanaume mwingine yeyote.
Haleluya. Asante Bwana Yesu, sifa na utukufu kwako. Ndugu zangu,
Ndio mchungaji.
kesho mje naye kanisani tufanye maombi.
Tutamleta mchungaji.
Wala haina shaka baba mchungaji, tuombe Mungu tu, Mola tuamshe salama, tutakuja naye.
Bwana asifiwe.
Amen. Nikupokea bosi.
Endelea tuna kazi.
Wacha sasa nikupeleke katika burudani kidogo ya tamasha la Sauti za Busara kule Zenji, ikiwa ni tamasha linafikia ukingoni. Umeshuhudia dance hapa la Sasu Maha Sisoko kutoka kule Senegal, hali kadhalika akiwa na Nama Kanjani kutoka kule Zambia. Hebu angalia masuala haya hapa. Hizi sijui sauti za busara ama michezo ya busara. African Stars Band Twanga Pepeta walitarajiwa kutoa burudani hiyo jana katika tamasha hilo. Tutaendelea kuwapa habari zaidi za kufunga tamasha hilo.
Turejee kwako Joe Kiampa ili uweze kufahamisha yale ambayo yameandikwa katika magazeti siku ya leo.
Naam, asante sana Jafar Haniu, mtazamaji wa TBC1. Heri ya siku ya wapendanao popote pale ulipo, tupendane sote tu na twende na maana halisi ya upendo, maana hili ukilidadavua zaidi la upendo hili lina mengi, lakini yote kwa yote, upendo kwa wote ni jambo zuri hili. Basi kwa muktasari, karibu kuyajua magazeti yanasomekaje katika siku hii. Mgao wa umeme ni janga la taifa, Tanzania Daima lasomeka hivyo. Chenge asisitiza yeye ni safi. Msafara wa Salma Kikwete wapata ajali, mmoja afa, 13 ajeruhiwa, inasomeka kwenye Tanzania Daima. Naliweka kando uzalishaji umeme Mtera kusimama. Habari katika Uhuru, mwanajeshi ajilipua kwa risasi chooni, inasomeka kwenye Uhuru hii. Wabunge CUF matatani, habari katika Uhuru pia. Katika picha Rais Jakaya Kikwete akipata maelezo kutoka kwa mtaalamu wa mambo ya kale kutoka chuo kikuu cha Colorado Denver, Marekani, Dr. Charles Musiba kuhusu nyayo za binadamu wa kale aliyeishi zaidi ya miaka milioni 300 zilizoko Laetoli, kijiji cha Enduleni wilayani Ngorongoro. Nyayo hizo zilifukuliwa hivi karibuni kwa maelekezo ya Rais Kikwete ambaye alishauri wataalamu hao kuzifukua na kuzihifadhi ili watafiti na watalii wa ndani na nje ya nchi waweze kuziona na kuendelea na utafiti wa kisayansi, na ziligunduliwa na mtafiti wa mambo ya kale Dr. Mary Leakey mwaka 78 na kufufuliwa ili zisiharibiwe na mmomonyoko wa ardhi. Habari hii kwa kina zaidi kwa ukurasa wa 5 katika gazeti la Uhuru. Mwananchi tuma ufisadi shilingi 31 bilioni za NBC kulipuliwa. Chenge ajitangazia uadilifu, inasomeka kwenye Mwananchi ukurasa wa mbele. Chenge apangua rushwa ya rada. Mahakama Kuu Uingereza, PCCB, SFO za msafisha. Katika picha ni habari ya ajali hii ikionyesha wananchi Na askari wa usalama barabarani wakiangalia gari aina ya Toyota Land Cruiser aliyopata ajali baada ya kugongana na basi la abiria Morobest katika msafara wa Mama Salma Kikwete eneo la Ruvu Darajani mkoani Pwani hapo jana. Magufuli Mwakyembe mtihani mzito Temesa, wakurugenzi wasema wasiposikilizwa watafanya mgomo baridi. Kurasa wa 4 na habari kamili. Pinda abanwa Mtanzania hilo, Chenge asafishwa. Habari Leo, spika azuia posho mara mbili kwa bunge, Chenge asafishwa kashfa rada, someka hivyo katika picha. Waziri wa nishati madini William Ngeleja akibadilishana mawazo na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge. Katika magazeti ya Kiingereza sasa, kwa muktasari sana, nikiwa na gazeti la The East African, inasomeka hapa ukurasa wa mbele, swala lile la mapinduzi kule Misri hatimaye kuondolewa madarakani kwa Rais Hosni Mubarak. Liko swali hapa, je, mapinduzi haya yatakwenda mpaka mto Nile? Mapinduzi haya yatasafiri mpaka mto Nile? Swali hili, na kuna ramani hapa ikionyesha ukanda huu Algeria, Libya, Egypt, lakini Yemen, Jordan, yawaje mapinduzi haya. Tofauti na hiyo, gazeti la The Guardian habari kubwa zaidi juu yake ni kuhusiana na swala zima la nishati ya umeme, kukiwa na swali hapa, je, Mtera itasimamisha uzalishaji wa nguvu hii ya umeme kufikia mwezi Aprili? Swali hili, na hii ni kutokana na kina cha maji kupungua katika bwawa lile la Mtera. Tofauti na hiyo, Daily News lenyewe lina habari juu ya kujengwa kwa hifadhi ya kihistoria hii, sehemu ya kihistoria hapa Tanzania itakayogharimu bilioni 40 ikiwa imepewa umuhimu kurasa wa mbele. Lakini kuna picha inaonyesha swala zima la mafuriko ambapo imetokea hii baada ya mvua kunyesha Dar es Salaam jana. Inaonekana nyumba imezingirwa na maji eneo la Tabata jijini Dar es Salaam. Katika michezo kwa muktasari, naambiwa katika michezo wakati unakimbia. Nalo gazeti hapa la Bingwa lenyewe likisomeka Simba Sports Club kiboko ya wachapa wa Komoro 4-2, Samatta Balaa apiga mbili sasa kuivaa TP Mazembe. Real Madrid yampa mkataba Van Persie, Owino apata mtoto da, lasomeka hivyo Bingwa. Yanga hasira zetu zote ligi kuu, kikosi kutua leo, wanachama wadai migogoro ndio mchawi wao. Habari Leo, Simba TP Mazembe yametimia, Villa ya inyuka TMK 5-1 daraja la kwanza, AFC ya ng'ara ligi kuu Tanzania, Simba ya walaza wa Komoro 4-2, Yanga sasa akili zao ligi kuu. Inasomeka hiyo, Simba ya wang'oa Wangazija, Yanga yakosa ndege kurejea kesho, Simba yaitumia salama Mazembe, Simbe Timbe wachezaji walikosa umakini uwanjani. Gazeti la Uhuru na habari hapa, Simba ya ng'ara. Habari ya Simba kung'ara, mengi ya magazeti yameipa umuhimu na ni habari ya faraja klabu ya Msimbazi pale, lakini pia kwa sababu ilicheza na timu ambayo ni timu ya nje ya nchi, faraja kwa Watanzania wapenda soka wote hapa nyumbani, uzalendo mbele. Simba hiyo ya ng'ara. Sasa ni Simba Mazembe. Haya, FC yazidi kuzinduka, Villa yaifanyia mauaji Temeke United Tanga. Ni habari ambayo yasomeka hapa hekaheka hapa katika moja ya hekaheka zilizotokea lango la timu ya Elan ya Wakomoro wakati wa mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika uliofanyika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam jana, ambapo Simba ilishinda kwa bao 4-2. Basi kwa muktasari ndivyo magazeti yanasomeka. Ni kurejeshe kwake Jafari Haniu. Jafari.
Asante sana Joe Kiampa kwa kutufahamisha yale ambayo yameandikwa katika magazeti siku ya leo. Mtazamaji.